Tuligeukia gumzo sasa, msikilizaji. Mwezi huu wa Oktoba umetengwa mahususi kwa ajili ya kuelimisha umma kote duniani juu ya usalama kimtandao. Hili ni jambo nyeti ambalo linahitaji kuweza kudhibitiwa kikamilifu. Maendeleo ya teknolojia yamechochea kuongezeka kwa matumizi ya mtandao katika shughuli mbalimbali, kuanzia mawasiliano ya kawaida hadi biashara kubwa zinazohusisha pia fedha nyingi. Hali hiyo pia inawavutia pia wahalifu wanaosaka kujinufaisha na usalama hafifu wa miundombinu ya kimtandao na watumiaji wenye uelewa mdogo. Nimezungumza na mwanaharakati wa masuala ya mtandao na mwandishi wa habari Imani Luvanga kutoka Tanzania, pamoja naye Yusuph Kileo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtandao.
Changamoto za kihalifu mtandao zinakuja kwa sura tofauti tofauti, na kuna namna nyingi za kukabiliana na uhalifu mtandao. Moja ya namna bora zaidi ni kuelimisha umma juu ya matumizi salama ya mitandao na namna nzuri ya kujilinda dhidi ya uhalifu mtandao. Huu mwezi unakuwa ni wa muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanapata sasa hiyo elimu ya namna gani wajizuie dhidi ya uhalifu mtandao, namna gani waweze kutumia mitandao salama, wasije wakawa victims na vitu vingine vya namna hiyo.
Imani Luvanga, matumizi ya mtandao yapo kila siku, masuala ya usalama wake ni kitu tunakihitaji kila siku. Kwa nini litiliwe mkazo katika mwezi mmoja peke yake?
Kwa mwezi huu mmoja inakuwa ni kama msisitizo ama kukumbushana zaidi, kwa sababu watu ambao tunatumia mitandao ikiwemo mimi, natumia mitandao yangu ya kijamii, hata podcast yangu pia kuelimisha umma juu ya matumizi sahihi na salama ya mtandao. Lakini nadhani mwezi huu kama ambavyo inakuwaga labda mwezi wa tatu kwa ajili ya wanawake na nini, inakuwa tunasema tunakaza sauti zaidi kuliko siku nyingine, na huenda kampeni mbalimbali zinakuwa zinafanyika kwa mkazo zaidi na zaidi, yani kama inakuwa sasa kimombo wanasema ile intensive, kiundani zaidi, unakuta kampeni ziko nyingi nyingi nyingi.
Nam, asante sana Iman Luvanga. Yusuph Kileo, hebu tuangalie sasa katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, masuala gani hasa yanapewa kipaumbele zaidi kuelimisha umma katika matumizi sahihi ya masuala ya mtandao? Tunajua sasa ni karne ya kidijitali na dunia sasa ipo kiganjani.
Kinachotiliwa mkazo kinaendana na kauli mbiu ya mwaka huu, usalama wa mtandao unaanza katika ngazi ya mtu binafsi. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo yanaweza kumsaidia mtu binafsi kujiweka salama kimtandao ndio mambo ambayo tunayasisitiza katika mwezi mzima. Watu wamekuwa sana wakitapeliwa kwenye mitandao, wakidanganywa katika njia mbalimbali za kitapeli mtandao. Masuala hayo yamekuwa yakitiliwa mkazo sana mwezi huu, lakini masuala ya kulinda nywila ama maneno siri ama password za watu, jinsi gani walinde nywila zao, wazifanyaje ziweze kuwa imara, zisidukuliwe kirahisi, na vitu gani waongeze ili udukuzi usiweze kutamalaki katika akaunti za watu mbalimbali, ndio mambo ambayo yamekuwa yakitiliwa mkazo katika mwezi huu wa 10 wa mwaka huu 2022.
Naam, usalama mtandao unaanza katika ngazi ya mtu binafsi. Tuangalie makundi ambayo hutumia mtandao yakiwa na uelewa hafifu. Mfano tu kuna wanafunzi ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Huyu sasa tunamwainisha vipi na changamoto ambazo zinamkabili wakati hana uelewa wa kutosha, na namna gani tunawaelimisha hawa?
Hata watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kuna programu zao mahususi ambazo zinaendana na umri wao. Kwa hiyo wakati tunaelimisha jamii matumizi sahihi ya mitandao, tusiwaache nyuma wazazi ambao muda mwingi wanakuwa na watoto ama walimu. Ni namna gani wanaweza kuchuja maudhui ambayo mtoto chini ya umri wa miaka 18 anaweza kuyapata ambayo yanaendana na umri wake. Kuna majukwaa mengi ambayo yanawafaa watoto katika kujifunza vitu vyao, kuangalia katuni, kusoma hadithi na vitu vingine. Kwa hiyo mtoto kama huyu sio kwamba anyang'anywe simu, lakini aelekezwe programu ambazo zinamhusu yeye, maudhui ambayo yanamhusu yeye kuendana na umri wake. Hata kama umempa kishikwambi chake, anatumia tu labda kuangalia katuni, kujifunza kwenye programs mbalimbali, lakini anakuwa anajua kwamba hiki ni kifaa changu, natakiwa nisiweke nywila, natakiwa nisiweke vitu vingi kunihusu mimi, nisiweke vitu vingi ambavyo mtu anaweza labda kunitafuta mimi niko wapi na vitu kama hivyo.
Naam, asante. Kila kundi lina maudhui yake na namna ambavyo inaweza kufanya katika mtandao.
Katika kuongezea hapo kidogo, naweza kusema kwamba kuna kitu ambacho sasa hivi kipo kinaitwa COP, Child Online Protection, ambapo kuna guidelines za kuongoza wazazi, kuongoza wale watu wazima, kuongoza mataifa mbalimbali, ambayo imeundwa ama imekuwa championed na ITU, International Telecommunication Union, ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa.
Yusuph Kileo. Naam.
Kwa hiyo hiyo COP ama Child Online Protection iko pale kwa ajili ya kutoa mwongozo jinsi gani watoto wanaweza wakalindwa dhidi ya changamoto za kihalifu mtandao wanapotumia.
Kutumia mitandao na ni jinsi gani wanaweza wakaongozwa wakatumia mitandao ipasavyo na vizuri, ili kuweza kutumia mitandao katika mustakabali mzuri, wasijikute kwenye changamoto zile ambazo hatutamani wakutane nazo, kama hizo mambo ya cyber stalking, mambo ya cyber bullying, mambo ya kutapeliwa na mambo ya cyber romance na kadhalika. Tumekuwa tukiasa mataifa mbalimbali kuadapt hiyo COP ili kuhakiki kwamba watoto wetu wa sasa wanaweza kulindwa mtandaoni ipasavyo.
Utoaji wa elimu hii umefikia watu kwa kiasi gani na unaona unasaidia huu uhalifu unaenda ukipungua ama ukiongezeka Kileo?
Changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba hizi kampeni zinafanyika katika ngazi ya kidunia, lakini kuna baadhi ya maeneo zinakuwa hazijapewa uzito ipasavyo, ama zinafanywa lakini hazipitii vile vigezo ambavyo vimewekwa. Kuna vigezo vyetu vitano vya msingi ambavyo watu wanatakiwa kuvifuata, zinakuwa hazijafuata. Matokeo yake zinakuwa hazina ile impact ambayo tunaitegemea, na hiyo sasa inapelekea uhalifu aidha unaendelea kubaki ama unapungua kwa kiasi kidogo tofauti na mategemeo, ama wakati mwingine hata unakuwa zaidi tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Wito ambao umekuwa nikiutoa mara nyingi ni kwamba tunapokuwa kwenye kampeni kama hizi, kuna taratibu zile ambazo zinafuatwa. Watu hawapaswi kukurupuka, na ukifanya vizuri ipasavyo, tunaamini kabisa zaidi ya asilimia 81 ya uhalifu mtandao inaweza ikaweza kudhibitiwa ama kuhimiliwa kama tukifanya hizi awareness vile ambavyo inatakiwa kufanywa, pamoja na kuwa na good policies ama zile kanuni na miongozo mbalimbali ya kiusalama mitandao katika mataifa yetu.
Naam, asante sana. Imani Luvanga, tuko salama kiasi gani katika mitandao, lakini pia utoaji wa elimu unafikia watu ipasavyo na watu wanatumia mitandao vile inavyotakiwa kutumiwa?
Kwa upande wangu naweza kusema kwa mfano nchini kwetu ukilinganisha labda na mataifa mengine, nadhani bado watu hawajapatiwa ule uelewa ipasavyo, kama alivyosema Yusuf kwamba kampeni ni ya kidunia, lakini katika maeneo yetu tunaifanya vipi ishabihiane na maeneo yetu, na hii hatuwezi kupata matokeo ambayo tulikuwa tunayatarajia kutokana pia na uelewa wa watu juu ya namna sahihi za kutumia hii mitandao. Naweza kusema ni ngumu sana kutoa idadi kamili kwamba labda tumefikia watu fulani, watu fulani. Labda kwa mfano kama mimi naweza kusema mimi nimefanya hiyo kampeni kupitia kwenye mitandao yangu mwenyewe ya kijamii, lakini kupitia podcast yangu pia nimefanya. Lakini pia ukiacha tu ulinzi na usalama mtandaoni, bado elimu haijatufikia kutosha kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao.
Asante sana Imani Luvanga. Kile unamaliza na wewe, umemalizaje?
Mataifa yetu sasa hivi tumeweza kuamka na tunaadhimisha hizi sherehe za kutoa elimu kwa umma kwa matumizi salama ya mitandao. Ni kitu ambacho kinapaswa kuwa endelevu, na vile vile nitoe wito kwa wale watumiaji mitandao kwamba mitandao iko pale kutumiwa vizuri, na unapotumia vizuri na manufaa mengi, unapotumia vibaya inaweza kuletea changamoto. Kwa hiyo kila mtu lazima achukue jukumu lake binafsi ya kujilinda dhidi ya uhalifu mtandao anapokuwa mtandaoni, na unapokutwa na changamoto za kihalifu mtandao, basi jaribu kutoa ripoti katika kituo cha polisi kilichoko karibu na wewe, ama vituo vingine ambavyo katika nchi tofauti tofauti ambavyo vinashughulika na kukabiliana na changamoto hizi za kihalifu mtandao, ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua na watu wote tuendelee kubaki salama tunapotumia mitandao yetu ya kijamii. Kwa Tanzania, masuala ya kitapeli, yale watu wanaotumia meseji za watu za kitapeli kwamba umeshinda hili, umeshinda bahati nasibu, au ile pesa tuma huku tuma kule na kadhalika, tayari serikali ya Tanzania imekuja na mfumo madhubuti wa kuambia watu pale wanapokutana na meseji za namna hiyo wanatakiwa wazipeleke kwenye namba 150 40. Wale matapeli wanaweza kuchukuliwa hatua, namba zao zikafungiwa ili zisiendelee kutapeli watu wengine.
Mtaalamu wa maswala ya kimtandao huyo Yusuph Kileo akizungumza kuhusiana na mwezi huu ambao umekuwa ukitoa uelewa juu ya matumizi ya mtandao na uhalifu wa kimtandao, lakini alikuwa pamoja naye mwanaharakati wa haki za kimtandao pamoja na mwandishi wa habari Aiman Luvanga, wote kutoka Tanzania. Msikilizaji, pia umetuandikia maoni yako kuhusiana na haya ambayo yameendelea katika matangazo haya ya Amka na BBC. Siza Kitego kutoka Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam anasema oh, huyo mwanamke anayefuga nyoka kobe ni jasiri kweli kweli, maana sio kawaida kwa binadamu, hasa wanawake kufuga viumbe hao. Kuna wanaume hata nyoka hawathubutu hata kumkaribia. Maoni yake ameandika hayo Siza Kitego. Endelea kufuatilia pia, anatembelea mitandao yetu BBC Swahili. Na hapa ndio tamati ya matangazo haya, msikilizaji, Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo hayo ni Leonard Mubali, fundi mitambo ni Sambatenzi. Saa 12:30 hapo jioni usiache kusikiliza Dira ya Dunia. Mimi naitwa Skola Kisanga, kwa sasa nakwambia kwa heri na uwe na asubuhi tulivu.